Sana Mama Maria, umevumilia Mama Maria, kwa kumwona mwana wako anakufa pale. Ingelikuwa sisi tungelishindwa. Pole sana Mama Maria.
Bwana mwenyekiti, sikiliza, nisikilize. Nisikilize kwanza. Mimi sina muda wa kupoteza. Nikienda kanisani sasa hivi na nasubiri mageuzo, yakishafanyika mageuzi pale ibada na komunika au nyumbani.
Tatizo nini?
Ndio nishamaliza hivi.
Tatizo nini?
Sina habari tena kitu kingine.
Shida nini?
Nikishafika kanisani mimi nasubiri shakomunika mimi nyumbani. Sina habari tena zile maswali sio sana nini. Naona kama tunapotezeana muda, sina habari. Mimi ndio nishakwambia na mimi natoka hivi naondoka.
Tatizo nini? Hebu kaa kwanza.
Mimi ni profesa wa mageuzi. Siwezi nikanapelekwa pelekwa tu na mimi nakubali. Bwana, mimi ndio hivyo. Ibada inaendelea, mimi nitasubiri nafanyika mageuzi na napokea ekaristi yangu takatifu nyumbani. Komunika tu mimi nyumbani. Sina muda wa kukaa tena. Naona kama tunababaishana babaishana, tunapotezana muda. Sina muda wa kupoteza. I have it time to waste. Bora nikalale. Nimemaliza. Wakati nimekwambia mimi ni profesa wa mageuzi. Nataka tufanye mageuzi. Paroko unachofanya sicho. Sicho.
Kosa lake nini?
Paroko anatoa sadaka. Paroko anatoa eti wewe bila aibu katika hii misa inaendelea. Sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Ipi? Lini? Wapi? Ipi? Lini? Wapi? Paroko akatoa sadaka. Nimeshangaa. Unajua mimi kama nilivyokuwa ni profesa mageuzi, nikifika natulia zangu, sina pressure na natulia kimya kanisani. Nasoma tu nyakati zinavyoenda. Paroko anaongea vitu gani? Ibada nzima mpaka kwa zikiimba natulia kimya. Nikamsikia. Sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana pokea sadaka ipi? Wapi? Lini? Unajua nimetoa 10 leo.
Wewe 10,000 yako inakuuma.
Mimi lazima niume kwa sababu hatoi chochote paroko. Alafu mimi leo inaniuma nishatoa sadaka. Yeye wapi anatoa sadaka? Wapi? Katoa wapi na lini?
Sasa padri halazimiki kutoa pesa wakati wa misa takatifu.
Kwa hiyo pesa hatoi.
Misa takatifu ni sadaka. Misa nzima ni sadaka. Sadaka ya misa takatifu. Yeye anaitoa, anaitolea sadaka ili sisi tupatanishwe na Mungu. Jambo la pili, maisha yake yote ni sadaka.
Nani pale?
Padre yani ameamua kuacha yote ili mimi na wewe tupate masakramenti, tupate neema ya kupata uzima milele. Hiyo pia ni sadaka. Sadaka ya fedha kwenye misa padri hawezi kutoa. Matoleo mengine padri anaweza kutoa. Kwa mfano, ujenzi, tuna harambee, padri anaweza akatoa.
Anatoa.
Bana mimi naye akatoa pesa, natoa laki kusaidia ujenzi.
Anatoa pesa.
Kwa mfano, shukurani mbalimbali, anaweza akasema mimi namshukuru Mungu nimetimiza miaka 5 upadre, miaka 40 ya umri.
Anatoa. Ibada ikiendelea hairuhusiwi.
Lakini wakati wa azimisho takatifu la misa, yeye padri halazimiki kutoa pesa. Ndio maana anasema sadaka yenu na yangu, yangu na yenu. Nyinyi kwa muda ule umetoa 10,000, yeye katoa maisha yake yote.
Ndo pale.
Anamshusha Kristo katika maumbo ya mkate na divai kukamilisha sadaka takatifu ya misa.
Kwa hiyo pale anaposema sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi, Bwana pokea.
Yuko sahihi kwa sababu maisha yake ni sadaka tosha. Anaadhimisha sadaka takatifu ya misa, anamtusha Yesu wa Ekaristi. Yeye kazi yake ni sadaka kubwa kuliko hata pesa yako wewe. Kaacha yote kwa ajili ya kuhakikisha mimi na wewe tunapata uzima milele. Maisha yake yote ni sadaka.
Kwa hiyo pale okay, nishaelewa. Kwa hiyo sisi tunakuwa
Sisi tunatoa pesa, yeye maisha yake.
Yesu lazima. Okay.
Kitendo cha kumteremsha Yesu mikononi mwake tumpokee ni sadaka. Kuna sadaka kubwa kuliko hiyo? Ndio maana anasema sadaka yangu na yenu.
Najiulizaga pale.
Kwa hiyo halazimiki Atoe hela.
Yaani wakati mwingine wanaimba kabisa pale. Unaona paroko wanaimba kabisa. Sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Na unanichanganya tu tushavuruga. Teni nimetoa.
Sasa
Teni nimetoa teni.
teni sikuume. Alafu sadaka ya kwanza kwenye misa ni siri yako na Mungu. Si lazima mimi nijue wewe umetoa kiasi gani.
Mbona Lambelo umeniuliza sasa?
Harambee sio siri. Harambee ni matoleo ya wazi. Zaka sio siri, mavuno sio siri. Kwa mtu akijua hakuna shida, lakini matoleo ya kwanza kwenye misa ni siri yangu na Mungu.
Ila bwana, mimi nashukuru. Mimi nitakutafuta.
Endelea.
Nitakutafuta, mimi nitakutafuta.
Mwenyekiti wenu nipo.
Mimi nitakutafuta.
Tutapambana, tutaelimishana.
Au hivi? Maana kidako unanichanganya unajua? Sasa watu wangapi nishawaambia hizo habari rafiki yangu.
Na usisite.
Mimi
Kama kuna jambo lolote kwenye Biblia, kwenye imani, hulijui vizuri, ni bora uje uniulize kuliko unaanza kupaniki, mimi kuanzia leo nitakuwa naenda kanisani na kuaminika tutakuondoka.
Mimi nashukuru.
Kisa hicho.
Nishakuelewa.
Badilika.
Bwana nishakuelewa. Bwana mimi nashukuru sana.
Tuko pamoja. Haya.
Nashukuru sana, tuko pamoja. Mimi nitakutafuta, nitakualika upige hata kitimoto kama kawaida.
Mimi nipo bwana.
Ndameni leo pale.
Ugo mwisho kwa daraja kwa hapo.
Leo tutagonga tu.
Basi hamna shida.
Bwana leo ngoja nikapumzike, maana nikashavurugwa tayari.
Haya bwana. Mchana mwema bwana.
Haya bwana, unajua.
Haya, Profesa.
Wamageuzi.